Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, sasa aulize swali lake.
Asante sana Naibu Spika kunipa nafasi niulize swali. Sasa kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Ushetu naomba swali langu 161 lipate majibu.
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge wa Ushetu, lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa ikitenga fedha kwa ajili ya shughuli ambazo hazihitaji ujuzi mahususi kama usafishaji wa ofisi, kufyeka barabara na mipaka ya hifadhi. Kazi hizo hutolewa kwa wananchi waishio kando ya hifadhi ikiwa ni njia mojawapo ya kuwapatia kipato na kukuza mahusiano mema kati ya serikali na wananchi waishio kando kando ya hifadhi, kuwapa faida ya moja kwa moja za kiuchumi kutokana na makazi yao. Aidha, wapo vibarua ambao hufanya kazi zinazohitaji elimu na ujuzi mahususi wa wastani kama vile ukatibu muhtasi na udereva ambao huhitaji kuwa na vyeti na leseni zinazoruhusu kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kawaida hakuna kibarua anayefanya kazi za kuhifadhi moja kwa moja, kwani kazi hizo zinahitaji taaluma, ujuzi na uzoefu wa masuala ya uhifadhi wa wanyamapori katika viwango vinavyokubalika na taaluma yenyewe. Ajira za vibarua hutolewa kulingana na mahitaji ya ofisi, hivyo wanaokidhi vigezo vya hupewa mikataba ya ajira kwa kipindi kisichozidi miezi mitatu. Mheshimiwa Naibu Spika, katika pori la Kigosi kwa kipindi cha miaka mitano kuanzia mwaka 2010 mpaka 2015, jumla ya vibarua 240 walifanya kazi za muda kama kufyeka barabara na mipaka na kusaidia kufanya usafi wa kambi na miradi ya maendeleo kama vile ujenzi wa nyumba, ukarabati wa majengo kwa kushirikiana na askari wa wanyamapori. Katika kipindi hicho, jumla ya shilingi milioni 27.8 zilitumika katika kuwalipa vibarua hao. Aidha, kampuni zinazoendesha shughuli za utalii katika mapori huajiri vibarua kwa ajili ya shughuli zao.
Mheshimiwa Kwandikwa, swali la nyongeza.
Asante sana Naibu Spika kunipa nafasi niulize maswali madogo ya nyongeza. Nashukuru kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Kwa kuwa askari wa wanyamapori ni wachache na kwa kuwa hifadhi zimekuwa zikiwatumia askari wa wanyamapori wa kujitolea kwa kufanya doria, na kwa kuwa askari hawa wanapofanya kazi kama maeneo ya Kigosi kwenye mipaka ya jimboni kwangu, wamekuwa na utaratibu wa kufanya doria na kujilipa. Haoni sasa wakati umefika serikali ichukue hatua kukomesha tatizo hili ili kuondoa migogoro kwa wafugaji? Swali la pili, kwa kuwa sheria ya uhifadhi inatoa fursa ya wananchi kushiriki katika uhifadhi kwa kutumia vikundi vya kijamii pamoja na vikundi ambavyo viko vijijini, je, serikali iko tayari kuweka msukumo wa aina yake ili kuhakikisha kwamba vikundi vya jamii ikiwepo sungusungu wanahusika katika uhifadhi ili kupunguza migogoro?
Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu masuala mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Elias Kwandikwa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba askari wa wanyamapori ni wachache, lakini pia malipo yao na mishahara yao ni midogo sana. Kuanzia mwaka 2016-17 Serikali italigeuza jeshi au askari hawa wanyamapori kuwa jeshi usu au paramilitary force ili kushughulikia ujuzi na uwezo wao, lakini pia kuangalia kwa undani mafao na mishahara yao ili wawe walinzi thabiti katika kulinda maliasili zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli pia kwamba vikundi vya wananchi hata vikundi vya sungusungu vinaweza kulisaidia sana jeshi la wanyamapori katika kulinda na kuhifadhi maliasili zetu. Serikali imechukua wazo hili zuri na tutalifanyia kazi ili tuone jinsi gani vikundi hivi vinaweza kusaidiana na askari katika kuhifadhi mali zetu.